Kocha mkuu wa Kagera Sugar Mkenya Francis Baraza amekichambua kikosi cha Simba na kuwapa taarifa ama maarifa kumradhi, ili kuhakikisha kinaendeleza ubabe wake kwenye ligi ya michuano ya kimataifa. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa taarifa ambayo ipo mezani kwangu naambia Baraza awapa ujanja Simba ni kwamba kupitia kwa kocha mkuu wa Kagera Sugar Mkenya Francis Baraza ameweza kuchambua kikosi cha Simba na kuwapa maarifa ili kuhakikisha kinaendeleza ubabe kwenye ligi na michuano ya kimataifa. Anasema Simba msimu huu ilikuwa na michuano mingi, jambo lililohitaji wachezaji wakomavu zaidi na wenye uzoefu na ubora mkubwa. Sio kwamba haikuwa nao, lakini haukutosha mahitaji ya timu, jambo ambalo limeifanya iwe ilipo kwa sasa. Timu kubwa inabidi zijitofautishe na timu nyingine kwa kusajili wachezaji bora zaidi. Simba inahitaji kuifanya hivyo ama kufanya hivyo ili rejee kwenye makali yao ya msimu uliopita. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza kocha wa Kagera Sugar Francis Baraza, anajiita Francis Baraza, akiweza kuchambua namna moja ama nyingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambacho kimeishia hatua ya robo fainali ya ligi kombe la shirikisho barani Afrika na hivyo kurudi nyumbani kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira tu ili iweze pia kujiweka sawa namna hiyo. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Sasa leo Simba itakuwa uwanjani ikicheza dhidi ya Geita Gold majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, na Simba itakuwa dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo ndo mchezo wa leo. Kumbuka pia kufuatilia matokeo ama update kutoka hapa Talent TV. Lakini pia kesho kutakuwa na mchezo tarehe 23, Biashara United dhidi ya Young Africans saa 10 jioni, Dodoma Jiji dhidi ya Namungo saa 1 usiku. Mimi niseme sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.